Mimi ni GERSHOME KAHEBE. Nimepata habari ya kwamba psikozi imeingia ndani ya wakaaji wa Bukavu kufuatana na ujumbe mbalimbali wamepata, wameogopeshwa na wazalendo. Wanasema kwamba wazalendo wamezunguka milima, wanataka kuja kuchukua tena Bukavu, watachukua Kamanyola, watafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nataka tukumbuke, sababu wakati mmoja tunakuwa tunasahau. Tangia chama chetu cha AFC M23 tumeanzia huko Bunagana, tuko tunakuja mpaka Kiwanja, Rutshuru, Kanyabayonga, Kirumba, fasi zote, Mweso, Kichanga, ikiwa wapi, fasi zote ni hivi hivi vitu ndio vinafanyikaka, yani ni repetition. Wale wazalendo wanakuwaka kila wakati katika njia yetu, wanasema wao watatupiga, watatukimbiza, watafanya hivi, watafanya hivi, na tunapokuwa tunawapiga wanakimbia, tunachukua mwingine ambao walikuwa wanaua watu, tunasekirize watu, alafu wanawatia tena woga wale watu, tutakuja tutafanya hivi sisi sasa, ngojeni ngojeni hivi na hivi. Hii maneno inapitikana Bukavu, tumekwisha kuiona fasi yote kwenye tumetoka, hata Goma, hata Kanyabayonga, Kirumba, fasi yote ilikuwa ni hivi hivi na Kichanga hivi hivi, hakuna vya mpya. Nataka niwaambie wakaaji wa Bukavu hivi, hakuna tena siku mtaonaka jeshi la FARDC pale na Kanyabayonga, plutôt Kamanyola, ni hivyo hivyo. Hizo mingini tumezikomboa kusudi tusekirize wakaaji ambao walikuwa wamenyanyaswa na kuuawa na jeshi ya FARDC. Gishi tumemiliki, priorite yetu ni mweye mkuwe en sécurité. Na nataka niwaambie kwamba wale wazalendo wako nawaogopesha hawana nguvu ya kupambana na sisi hata dakika moja. Kama Yakutumba iko nafanya ujumbe kama hizo, ni kusudi achukue pesa kwa Tshisekedi, lakini hizo pesa hata zikula muda mrefu, sababu atakuwa na shwa tatu yeye na watu wake. Shwa ya kwanza, akaitika kujiunga na sisi, tutawasaidia, tunawapatia formation, wanaingia katika jeshi la kweli. Shwa ya pili ni kukimbia. Shwa ya tatu ni kufa. Sasa wao ndio watachagua nini wanataka, lakini kusema kwamba wao watakuja wanatukimbiza, wanamiliki tena Bukavu na Kanyabayonga ni ndoto ambayo haiwezi kuwezekana. Fasi zote tulikutana na wamaimaji wazalendo wa kila aina. Nini haikukuwa Goma? Wazalendo ngapi walikuwa Goma? Vifaa vingapi vilikuwa Goma? Vifaa vya jeshi vya kila aina vyenye hata nchi kama Burundi na zingine havina, zilikuwa pale Goma. Ba mercenaires walikuwa Goma, ba Sud Africain walikuwa Goma, ba MONUSCO. Jeshi gani haikukuwa Goma na vifaa ngapi? Lakini wako wapi leo? Sasa sio mtu kama Yakutumba ndio atakuja kututisha sisi, hapana. Wale watu kama wa Yakutumba, hata wakikuwa 100,000, hata wakikuwa 1 million, na wapatie vifaa vya jeshi, hawawezi kupambana na jeshi letu, kwa kuwa jeshi letu liko na discipline na liko na ujuzi wa vita. Kwa hiyo wachuuzi wa Bukavu wachuuze biashara vyao, waende warudi kwa usalama, wakusoma wasome, banki zifungue, kila kitu kitumike. Maneno ya Tshisekedi musahau, mimi nawaambia musahau, habita kuwaka tena. Tshisekedi hawezi kuja tena Bukavu wala Goma, ile hakuna moyen, ikiwa kwa nguvu, ikiwa kwa nini. Tshisekedi bye bye. Asante sana. Alors munisaidie mtembeze hiyo audio kwa watu jua kae na usalama, kwa kuwa nasikia kwamba hii imetia woga sana mwa wakaaji wa Bukavu. Muwasukumie watu wafuate, wajue ukweli wa mambo. Asante sana. GERSHOME KAHEBE hapa.